Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Baada ya siku 86 hatimaye Ligi Kuu Tanzania Bara imerejea tena. Ni msimu wa 2018 na 19. Naitwa Elias Solomon, hii ni MCL Digital. Nipo na Charles Abel kwa ajili ya kukuletea tathmini kuhusiana na msimu huu mpya. Tunaona Charles tayari tunaenda kuiona ligi ikiwa na timu 6 zikiongezeka, kwa maana kutoka kwenye timu 16 mpaka kwenye timu 20. Pengine ushindani tukilinganisha na msimu uliopita utaongezeka kwa kiasi gani, ukizingatia bado mdhamini wa ligi hii hajapatikana?
Kwa mtazamo wa haraka haraka, wengi wanaweza wakaamini kwamba kuongezeka kwa idadi ya timu inaweza ikawa ni mwanzo wa ushindani wa ligi au ikaongeza ushindani wa ligi, lakini kwa jicho la kiufundi ni kitu ambacho pengine kinaweza kaua ushindani wa ligi, kwa sababu tunafahamu kwamba timu nyingi hazina uwezo mzuri kiuchumi, kama hivyo ulivyosema kwamba pia mdhamini mkuu wa ligi hayupo. Maana yake kwamba bajeti ya udhamini inapungua, klabu zinapata fungu lile la fedha ya shilingi milioni 177 kutoka Azam, lakini pia wanapata fedha zile kutoka benki ya KCB milioni 15 ambazo zinagawanywa kwa awamu mbili, lakini zile za Azam zinagawanywa kwa awamu nne. Kwa maana yake kwamba katika kila kipindi cha miezi miwili kila klabu inakuwa na fungu la shilingi milioni 47, milioni 48, ambayo hizo milioni 48 zinatakiwa zigharamie usafiri, zigharamie chakula, malazi, zigharamie posho kwa wachezaji, lakini pia huduma za tiba na mishahara kwa wachezaji. Sasa ukiangalia kwa klabu ambazo za Tanzania ambazo idadi kubwa hazina wadhamini, maana yake zinategemea pesa zile kwa ajili ya kujiendesha. Sasa kama milioni 48 unakuta klabu inatumia shilingi milioni 7 tu kwa mchezo mmoja, maana yake kama kwa mwezi kunakuwa na michezo minne, maana yake inatumia shilingi milioni 28. Ukichukua milioni 28 ukatoa kwa milioni 40, maana yake unabakia na shilingi milioni 20 ambazo zinatakiwa zilipe mishahara kwa miezi miwili, kitu ambacho unaona kabisa kwamba taswira ya kitu tunakuelekea si pazuri iwapo wadhamini hatapatikana kwa mdhamini mkuu. Kwa hiyo kimsingi tunaweza tukaona kwamba idadi ya ongezeko la timu kwa namna moja au nyingine linaweza likasaidia ushindani kwa kiasi chake, lakini ni ushindani ambao sio chanya kwa mpira wetu, kwa sababu kila sehemu kuna ushindani, lakini ni aina gani ya ushindani? Naamini kwamba ni hatukujiandaa kwa hili na hata hizi aina ya timu ambazo ni aina gani ya timu ambazo zimepanda, kwa sababu haiwezekani tusitegemee timu ambayo imetoka kucheza mechi 12 kwa msimu mzima, mechi 14 kwa msimu mzima ikaleta ushindani kwenye ligi ya mechi 38 kwa msimu mzima. Kwa hiyo tutazame hiki kitu kwa jicho moja, lakini kwa upande mwingine naona kama inaweza ikapunguza ladha ya ushindani katika ligi yetu.
Tukiangalia sasa, turejee nyuma msimu uliopita, tukiangalia Simba alitoa ubingwa, aliyeshika nafasi ya pili ilikuwa ni Azam, lakini pia akafuata Yanga na Tanzania Prisons kwenye zile nafasi 4 za juu. Pengine kwa msimu huu tunaona kuna KMC wamekuja, kuna timu nyingine ambazo kwa msimu uliopita zilifanya vizuri. Mfano mzuri ni Singida United. Kutakuwa na mabadiliko kwenye nafasi 4 za juu au unatazamaje?
Naona kwa nafasi tatu za juu sioni uwezekano wa kufanyika mabadiliko, kwa maana kwamba Yanga, Simba na Azam, mabadiliko pekee ambayo ninayoona ni labda tu inaweza kutokea kwenye timu itakayotoa ubingwa, lakini ukija kwenye nafasi labda ya nne naona kidogo Prisons atakuwa na kazi kubwa ya kufanya kuweza kuretain nafasi yake au kubakia kwenye nafasi yake, kwa sababu tumejaribu kuona KMC kama unavyosema wamefanya usajili imara, wako vizuri, lakini pia tumeona Mtibwa wameimarika na wameweza kucheza fainali ya kombe la FA. Kwa hiyo pengine wanataka kuhamisha yale mafanikio kwenye kombe la FA kwenye ligi kuu msimu ujao. Faida ambayo naiona inaweza ikawasaidia Prisons kubakia kwenye nafasi ile ni kukaa pamoja kikosi chake, kwa sababu ukiangalia sasa hivi ni sawa wameondoka washambuliaji wawili Mohamed Rashidi pamoja na Eliuta Mpepo ambao ndio walikuwa ndio chachu ya mabao ya Prisons, lakini idadi sehemu kubwa uti wa mgongo wa Prisons naona kama umebakia kwenye safu ya kiungo, akina Lugano, akina Kimenya wote wamebaki, wapo akina Chodo, akina Chudu Fredi kwenye safu ya ulinzi Mnaodha Mpalile, akina Lugano Mwangama wote wamebakia, akina James Mwasote, akina Nurdin Chona. Kwa hiyo ni timu ambayo Sehemu kubwa ya kikosi chake imebaki ile ile na wameongeza baadhi ya wachezaji kutoka katika kikosi cha vijana. Kwa hiyo naona Prisons wanaingia wakiwa na faida ya kuwa na timu ambayo imekaa pamoja muda mrefu. Lakini kingine wa Prisons kwa watu wengi wasiofahamu ni kwamba ni timu ambayo imekuwa na uwezo mkubwa wa kutengeneza safu ya ushambuliaji. Sababu kabla ya safu hii ambayo imetamba msimu ulioisha iliuta Mpepo na huyu mwenzie ambaye kaenda Simba Omar Rashid, msimu wa nyuma yake walikuwa na mtu mmoja anaitwa Jeremia Juma ambaye alitengeneza safu kali ya ushambuliaji pamoja na Mohamed Mkopi. Kwa hiyo naona ana nafasi, ana kazi, ana kibarua kikubwa Prisons ya kubakia kwenye nafasi ya 4, lakini nampa 50% za kuweza kubakia. Hizi nyingine 50 nazigawa kwa kina Singida pamoja na timu zinginezo. Kwa hiyo naona nafasi tatu za juu kubadilika ni vigumu, lakini kwenye nafasi ya 4 kidogo tunaweza tukashuhudia mabadiliko kama Prisons asipokaa vizuri.
Tuangalie sasa kikosi cha Yanga ambacho kilimaliza msimu vibaya, pengine labda ni kutokana na kuelekeza nguvu zao katika mashindano ya kimataifa, lakini pia tuangalie mabadiliko ya benchi la ufundi la Simba na tuangalie mabadiliko ya benchi la ufundi la Azam katika hiyo hiyo nafasi hizo nne za juu. Kwa mabadiliko ambayo yamefanyika, unadhani anaweza akawa na nafasi kiasi gani kwenye vikosi hivi vyote vitatu?
Kwanza naona Simba wanaingia akiwa na faida kubwa, kwa sababu kwanza wamejaribu kubakiza sehemu kubwa kikosi chao ambacho kilifanya vizuri msimu wa mwaka jana, lakini pia wameongeza watu ambao tayari wamekuwa na mwitikio moja kwa moja, mwitikio chanya moja kwa moja kwenye kikosini. Kwa hiyo wamekuwa na positive response kwa lugha ya kigeni wanasema. Yaani wameingia na yani moja kwa moja wameweza kuendana na style ya Simba na ile rhythm na ile namna Simba wanavyocheza, style na falsafa ya Simba. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina faida kwao, lakini pia tumeona hata mwalimu ambaye Patrick Aussems ambaye amekuja kwenye benchi la ufundi ni aina ya mwalimu ambaye anaendana na style ya Simba, kwa sababu ni mwalimu ambaye anapenda soka la pasi na kushambulia. Kwa hiyo ni kitu ambacho Simba waga ni falsafa yao Simba ya kiasili. Kwa hiyo naona kama wana faida, wana advantage, wana faida kubwa kuelekea katika ligi ambayo inaanza, na naona ni miongoni mwa timu ambayo inaipa nafasi kubwa kutoa ubingwa. Ukija kwa Yanga walikuwa na kipindi kigumu cha matatizo ya kiuchumi, kwa sababu unaweza kuwa na wachezaji wazuri lakini kama wapo huduma mzuri, maana yake kisaikolojia wanakuwa wako chini. Kwa hiyo tumeona hapa katika kipindi cha siku za hivi karibuni wameweza uongozi wa Yanga umepambana na hili lazima niseme kwamba nampongeza mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Yanga Hussein Nyika pamoja na katibu Bwana Omar Kaya, kwa sababu wameweza kupambana kutafuta angalau vyanzo vya mapato vya kuanzia ligi au kurudisha morali kwa wachezaji. Tumeona katika mchezo wa kombe la shirikisho walicheza na wale USM Alger, timu morali imeonekana imerudi na wachezaji wanaonekana wanafurahia kucheza klabu kama Yanga. Lakini inawezekana kweli Yanga bado wasiwe imara kwenye kiuchumi, lakini lazima tukumbuke kwamba Yanga ni timu kubwa. Mchezaji anapocheza Yanga ni tofauti na anapocheza timu nyingine, kwa sababu anakuwa na malengo mawili, kupata fedha lakini pia kujitangaza. Kwa hiyo ile hamu au morali ya kusema kwamba nicheze Yanga kwa kupambana ili nijitangaze mimi mwenyewe, nijitafutie soko, inawezekana pia ikawa ni faida kwao Yanga, hata iwapo wakishindwa bado kuweka vizuri mambo yao ya kifedha. Lakini ingawa pia tumesikia kwamba mwenyekiti na mfadhili wao Yusuf Manji kuna uwezekano wakarejea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vinafanya kidogo tuseme kwamba Yanga bado ni timu tishio kwenye mbio za ubingwa. Ukija kwa Azam, wana mwalimu ambaye ni mzoefu wa ligi yetu, wana kikosi cha wachezaji wazuri, lakini naamini bado nao wana kazi ya kufanya, kwa sababu wameongeza wachezaji takriban 7 wapya ambao wana staili tofauti ya uchezaji. Kwa hiyo lazima waunganishwe pamoja na wanahitaji muda, lakini pia katika hao 7 bado mtu kama Donald Ngoma ambaye tunategemea kwamba ndio mshambuliaji tegemezi ana majeraha, bado hajarudi uwanjani. Kwa hiyo kuna kipindi ambacho itabidi wamvumilie Donald Ngoma na mtafute mchezaji ambaye anaweza akaingia kwa haraka kuziba nafasi yake katika wale ambao wapo kwenye kikosi chake. Lakini pia Azam imeondokewa na Shabani Idi ambaye alikuwa ndio mfungaji wao bora msimu ulioisha. Kwa hiyo si kazi rahisi kwao kuweza kutoa ubingwa, kwa sababu tayari mtu ambaye alikuwa ni kinara wao ambaye tayari alikuwa ashazoea falsafa ya timu ameondoka. Kwa hiyo wana kazi kubwa kumtengeneza Shabani Idi mpya. Kwa hiyo naona hapa nafasi ingawa sio kubwa kwa kiasi hicho kama ambavyo nawapa Simba.
Ni Charles Abel ametoa nafasi kwa Simba na Yanga, lakini Azam ametoa nafasi ndogo. Pengine leo unaweza kutoa nafasi yako kwenye upande wa comment na kutuambia timu gani ambayo unaipa nafasi ya kutoa ubingwa na pengine zipi ambazo unaona zinaweza zikamaliza kwenye zile nafasi nne za juu. Tumalizie Charles kwa kuangalia chini sasa upande huu wa timu ambazo huenda zikawa kwenye ile kujinasua kushuka daraja. Ukiangalia zimepanda timu sita, kuna KMC, kuna JKT Tanzania, kuna Coastal Union, kuna Alliance, kuna African Lyon na Biashara United. Kati ya hizi timu ambazo zimekuja, pengine kuna miongoni mwa hizi zinaweza zikawa katika nafasi ya kushuka daraja, au labda tathmini yako ikoje kwenye upande huu?
Ni mtihani mkubwa kwa timu sita zilizopanda, kwa sababu kama nilivyosema mwanzoni kwamba zenyewe zimetoka kucheza katika ligi ambayo ilikuwa na timu inacheza mechi 14 msimu mzima. Sasa hivi lazima wacheze mechi 38, takriban mara mbili yake, mara mbili zaidi ya zile ambazo walishacheza, ni mara mbili zaidi na jumla yake kwa zile ambazo zinatakiwa zichezwe msimu unaofuata. Kwa hiyo wana kazi kubwa ya kufanya kuendana na mazingira na ile ushindani wa ligi, kwa sababu ligi daraja la kwanza kwa kiasi kikubwa unacheza na timu ambazo zinatoka katika kanda yako. Unaweza kuna timu kutoka Mwanza, Bukoba, Tabora, Shinyanga. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi hata swala la usafiri na gharama zinakuwa ziko chini. Lakini tunazungumzia ligi kuu, unatoka Bukoba unakwenda kucheza Mtwara, unatoka Mtwara unakwenda kucheza Dodoma, Singida. Kwa hiyo zenyewe zinakabiliwa na changamoto kubwa kuliko hizi ambazo zilibakia zipo kwenye ligi kuu, kwa sababu zenyewe kwanza zinatakiwa zipate uzoefu wa idadi, yani wa kucheza mechi nyingi za ligi, zitafute namna ya kuhakikisha zinaweza kuendana na ile ratiba kucheza mechi nyingi za lazima, na maana yake kwamba programs za kurudisha za wachezaji kurudisha utimamu wa mwili baada ya mchezo, kutoka mchezo mmoja kwenda mwingine, na kuendana na mikikiki ya safari pamoja na changamoto za ratiba. Lakini pia hata kwenye swala la fedha, kwa sababu hizi klabu nyingi hazina wadhamini ambao wanawapa fedha nyingi. Kwa hiyo ni lazima ziwe na vyanzo imara vya mapato vya kuweza kuzisimamisha kwenye ili ziweze kujiendesha kwenye ligi, kwa sababu unazungumzia bajeti ya shilingi milioni 90 au milioni 100 ya ligi daraja la kwanza, yenyewe inaweza kukusaidia ukapanda, lakini hizo fedha inawezekana pengine ni mara mbili au mara tatu unatakiwa ndio uwe nazo kuelekea kwenye ligi kuu, kwa sababu tunazungumzia kwamba mchezaji anapocheza ligi daraja la kwanza unaweza yani hata stahiki zake zinakuwa ziko chini kulinganisha na mchezaji anayecheza ligi kuu. Kwa hiyo ni mtihani mkubwa, ingawa naona katika timu sita na kwa mfumo ambao upo kwenye ligi yetu msimu ujao kwamba timu mbili tu ndio zinazoshuka moja kwa moja, huku timu zingine moja ikicheza mbili zikicheza playoff, ile mtoano kutafuta nafasi moja hiyo inayobaki au kubaki ligi kuu. Naona timu tano zina nafasi kubwa ya kubaki katika zile sita ambazo zimepanda. Biashara nawaona kabisa wanaona nafasi kubwa ya kubaki kwa sababu kikosi chao kina wachezaji wazoefu, kimewachukua wachezaji idadi kubwa ya wachezaji wazoefu kina Meshack Abel, kina Uhuru Selemani. Wanaweza kubaki. Lakini katika kundi hilo la timu tano ambazo naamini zinaweza kufanya vizuri, kuna KMC, tumeona kikosi chao kimesajili wachezaji wazoefu, wana mipango mizuri, wana mwalimu mzoefu Etienne Mwandailagije, lakini pia wanatoa, yani wachezaji wao wanapata zile huduma ambazo kimsingi mchezaji wa ligi kuu anatakiwa kuzipata. Lakini Alliance naona faida kubwa ambayo wanayo inaweza, ambayo inafanya niweke katika miongoni mwa timu tano zilizo kati ya zilizopanda ambazo zina nafasi kubwa ya kubaki, ni kikosi chao kimebaki, hakijabadilika. Kile ambacho kimetoka nacho chini ndio wamekuja nacho juu, lakini pia ni wachezaji vijana wenye ari ya kusema kwamba hii ni nafasi yetu kujitangaza na ili tuweze kujitangaza na tuweze kwenda kupiga hatua zaidi. Kija unazungumzia JKT Tanzania, ni timu ambayo ina msingi, ina misuli imara ya kiuchumi, ina mwalimu mzoefu Bakari Shime, lakini pia wachezaji wanapata huduma stahiki na kikosi chao kina wachezaji wazoefu, lakini pia kimeongeza wachezaji wengine kama Kapama kutoka Ndanda, wamemsajili mtu kama Mwinyi Kazimoto na wachezaji ambao wana uzoefu. Kwa hiyo kiuhalisia siwaoni wakiwa katika athari ya kushuka. Lakini pia hata Coast nimeona mipango yao, wamepata udhamini mzuri kutoka kinywaji cha Mofaya, wanapata support kubwa kutoka kwa watu wa Tanga. Kwa hiyo naamini nao wanaweza kubaki. Ingawa hofu yangu ni kwa African Lyon, kwa sababu ni timu ambayo kwanza hata namna ambavyo kikosi chake kilivyokisajili ni imekisajili kama kwa maandalizi ya zimamoto. Ni timu ambayo imefanya maandalizi ya zimamoto kuelekea kwenye ligi kuu. Kwa hiyo kati ya timu sita zilizopanda naona African Lyon ndio ipo kwenye wakati mgumu kubaki.
Mwisho kabisa Chazi, Tanzania Prisons iliwashangaza wengi msimu uliopita kwa kuweza kujaribu kupata matokeo mbele ya Simba, Yanga, pia hata kwa Azam. Kwa msimu huu timu gani ambayo unadhani na inaweza ikawashangaza wengi ukiondoa Tanzania Prisons?
Kwa lugha ya kigeni wanaita surprise package. Ni timu ambayo inakuwa mara nyingi haipewi nafasi, lakini inakuja kushtua au kushangaza. Kwa mtazamo wangu nawaona JKT Tanzania.
JKT Tanzania.
JKT Tanzania nawaona kabisa wana nafasi kubwa ya kufanya vizuri, kwa sababu kwanza hata aina ya uongozi ambao wanao ni uongozi ambao ni wa ushindani, na ni timu ambayo imekaa pamoja muda mrefu. Ni timu ambayo kwanza haina hofu ya kucheza dhidi ya timu kubwa, kwa sababu kama una kumbukumbu vizuri, katika msimu uliopita waliondolewa katika hatua ya nusu finali ya kombe la shirika la FA. Kwa hiyo wanafahamu, yani JKT Tanzania ni timu ambayo inaundwa na wachezaji ambao hawana hofu ya kucheza na timu yoyote katika soka la Tanzania.
JKT Tanzania ndio timu ambayo mchambuzi wangu hapa studio Chaza ameipa nafasi ya kuzi surprise timu nyingi katika msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2018 na 19. Mimi naitwa Elia Solomon, hii ni MCL Digital. Endelea kuwa karibu na sisi kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingine kemkem za kimichezo. Asante sana kwa leo.